Mpenzi mtazamaji, upo usemi unaosema elimu ni ufunguo wa maisha. Mtu anaweza akawa ana diploma, anaweza akawa ana degree, mtu anaweza akawa ana masters, lakini pia mtu anaweza akawa ana PhD, lakini bado kwenye maisha anazidiwa na mtu ambaye ameishia darasa la saba. Namleta kwako Mwalimu Amos Ibrahim Mwijonge kwa ajili ya kutoa ufafanuzi inakuwaje inatokea hivyo. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Kama ambavyo mtangulizi wangu alivyosema na alichokihoji, mimi niko kwa ajili ya kukupa baadhi tu ya sababu za kwa nini mtu anaweza akawa amesoma sana shule, lakini bado kwenye maisha anaweza akazidiwa na mtu ambaye yeye amemzidi elimu au mtu ambaye ana elimu ndogo kuliko yeye. Kabla sijakwambia baadhi ya sababu, ningependa nikwambie kuhusu kuna kitabu kimoja kilichoandikwa na mtu anaitwa Professor Howard Gardner kinaitwa Frames of Mind, ambapo ndani yake aliandika kitu kinaitwa Gardner's Theory of Multiple Intelligence. Sasa binadamu anavyozaliwa, ubongo wake ulivyoandaliwa, una uwezo wa aina tofauti tofauti, ni zaidi ya aina nane au tisa, na wengine wameandika, wameendelea kuboresha hicho kitabu, wameendelea kuboresha mawazo kwamba binadamu wako tofauti, wana uwezo wa aina tofauti. Lakini sasa shida ya mfumo wa shule wenyewe unatumia muda mwingi kuwaendeleza watu na kuwapima katika aina mbili tu, aina mbili. Kwa mujibu wa Profesa Howard Gardner, ujuzi wa kwanza ni mathematical au logical intelligence na ujuzi wa pili ni linguistic intelligence. Kwa hiyo kuna mathematical ile ambayo inahusiana na namba na calculations na logic, lakini ujuzi wa pili ni wa linguistic. Ndio maana kuna mathematical intelligence au logical intelligence na linguistic intelligence. Shuleni ukiwa unasoma level zote utaenda. Nitakupa mfano, mtu anasoma darasa la kwanza mpaka kidato cha sita hana ujuzi wowote, yaani amesoma kufuta ujinga. Amekaa miaka mingi sana shuleni, lakini ametumia muda wote kufuta ujinga. Kwa hiyo Gardner alisema kwamba alifanya utafiti akaona kwamba shuleni kule kumbe kuna aina chache za intelligence ambazo zinafundishwa. Kwa hiyo sasa mtu akimaliza kule, hata kama amesoma PhD, maana yake ni nini? Kwamba kuna vitu vingi sana bado hajavisoma vinavyohusu maisha ya kawaida ya kutatua shida zake. Kwa hiyo inawezekana kabisa huyu aliishia darasa la saba amejifunza vitu vingi vinavyohusu kutatua shida zake ambavyo huyu ambaye amesoma pengine labda mpaka masters degree au mpaka PhD yeye hajajifunza ambavyo vitamsaidia kutatua shida zake. Kwa hiyo nataka nianze na huu utangulizi, lakini sasa nataka nikupe sababu kama ambavyo mtangulizi amesema za kwa nini mtu anaweza akasoma mpaka PhD, akasoma mpaka diploma, akasoma mpaka degree, lakini maisha bado yakaendelea kumsumbua au bado akashindwa na watu ambao hawakufika kwenye hizo level za elimu ambazo yeye amefika. Sababu ya kwanza kabisa ni kwamba shule nyingi ama mifumo mingi ya elimu haina uhusiano wa moja kwa moja na mazingira ya mtu. Na nikisema mazingira, kwa mfano mfumo wetu sisi wa elimu haufundishi moja kwa moja kuhusu jinsi ya kutafuta pesa na kuzitumia, kwa sababu tangu mtu uko mdogo unahitaji kupata pesa na kutumia. Tangu umezaliwa mtu unaingia katika mfumo wa matumizi, watatumia hela wazazi wako, lakini na wewe utahitaji pesa na kuzitumia. Lakini mfumo wa elimu haufundishi watu kutafuta pesa na kuzitumia. Kwa hiyo sayansi ya fedha haifundishwi mashuleni. Kwa hiyo kwa sababu sayansi ya fedha haifundishwi mashuleni, unaweza ukasoma mpaka masters, lakini hujajifunza kutafuta na kutumia fedha, wakati maisha yanakutaka ujifunze kutafuta na kutumia fedha. Kwa hiyo katika hilo naweza nikasema shule haikuandaliwa kutoa elimu kuhusu pesa na utajiri na mafanikio, na ndio maana unaweza ukawa na masters au ukawa na PhD, lakini bado ukawa una changamoto kwenye kutafuta fedha, ukawa una changamoto kwenye kupata mafanikio ya maisha, kwa sababu kile ambacho ulikifundishwa shuleni na ulikaa muda mrefu hakina uhusiano wa moja kwa moja na kile ambacho unapaswa kukifanya ili kuwa na maisha bora. Sababu nyingine inayofanya kwamba mtu anaweza akawa ana elimu ndogo akamzidi mtu mwenye elimu kubwa kimaisha. Sababu ya pili ni kwamba watu wengi wanaotoka, kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba shuleni hawafundishi kila kitu. Sasa watu Mtu akishamaliza chuo, amemaliza degree, amemaliza diploma, amemaliza certificate, amemaliza masters, amemaliza PhD, anaamini ana maarifa mengi yanayomtosha kuwa na maisha mazuri. Hawekezi tena kwenye maarifa. Ndio maana nasema wengi wakishamaliza shule wanaacha kusoma. Yaani akisha graduate, akishapata cheti, anaamini kwamba yeye tayari ana maarifa ya kumtosha kuwa na maisha mazuri. Hapana. Kuwa na maisha mazuri, maisha sio cheti, maisha sio shule. Lazima uwe una ujuzi au lazima uongeze, ujiendeleze kwenye ujuzi. Lazima uongeze maarifa ambayo yatakuwezesha wewe kuhusiana na maisha, kujihusianisha na maisha ili uweze kupata kipato cha ziada, ili uweze kugundua namna nyingine za kupata kipato. Na sio tu maarifa peke yake, ni maarifa pamoja na taarifa. Kwa hiyo wasomi wengi wana changamoto moja. Akishamaliza shule, akishamaliza chuo, akishamaliza kusoma, anaacha kutafuta maarifa, anaacha kutafuta taarifa, anasubiri aje aajiriwe, apate kazi, apate nini. Lakini wanaofanikiwa ni wale ambao wanatafuta maarifa zaidi ya pale. Kuna vitabu vingi vinaandikwa vizuri vinafundisha vitu ambavyo hukufundishwa shuleni. Sasa hivyo ndio vitabu vya wewe kuvisoma, kwa sababu kule shuleni umekaa umejifunza vitu, unahitaji kujifunza vitu ambavyo hukufundishwa kule shuleni. Sababu ya tatu ni kwamba mtu anavyozidi kukaa shuleni ndivyo anavyozidi kupoteza muda wa kufanya vitu vingine, na ndio vile vile anazidi kupenda kuajiriwa, kwa sababu shule zetu zimewaandaa watu kwenda kuajiriwa, zimewaandaa watu kwenda kufanya kazi ambayo kila kitu kimepangwa, umepangiwa kila cha kufanya, umepangiwa kila kitu. Kwa hiyo unakuta mtu anapenda kufanya vile. Kwa hiyo mtu anatamani akimaliza tu certificate, diploma, degree, masters au PhD, anataka akutane na mfumo ambao umemwandalia kila kitu cha kufanya. Hiyo nayo ni sababu nyingine ambayo inafanya watu wanapenda kuajiriwa, na the more namna ambavyo wanazidi kupenda kuajiriwa ndivyo ambavyo inazidi kuwa ngumu kwa wewe kutumia fursa zinazokuzunguka ili kupata mafanikio. Hii ni tofauti na mtu ambaye ameishia level za chini. Kwa mfano, mtu ambaye ameishia darasa la saba, akishamaliza yeye anajua sina tena cha kufanya, lazima nipambane ili maisha yangu yaendelee. Kwa hiyo akitaka kujua kitu anajifunza, anafanya. Akitaka kujua kuchonga sofa, anaenda sehemu ambayo anachonga sofa, anajifunza, anafanya. Akitaka kujua kuendesha bodaboda, akitaka kujua kufanya kitu chochote, anaenda anajifunza, anafanya, anapata pesa. Kama akijifunza na elimu ya kutunza fedha na kuifanya ile fedha iongezeke, basi atafanikiwa kuliko huyu ambaye ameenda sana shule, ambaye anasubiri aje awekewe utaratibu alipo kulingana na kile anachokifanya. Na kuna kitu kimoja ambacho ni kibaya sana kinatokea, watu wengi huwa hawakiwekei maanani. Watu wengi walioajiriwa huwa hawalipwi uwezo wao, wanalipwa cheti. Yaani utakuta hata pale mnapoajiriwa, hata wakati mnafanya interview, hata nafasi ya kazi ikitangazwa, wanasema tunataka mtu mwenye degree ya chuo kikuu. Watatoka watu 30. Alafu sawa, watafanya interview. Wakienda kazini watalipwa kulingana na kiwango cha elimu, sio kulingana na uwezo wao, sio kulingana na wanachokifanya. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba sababu ya wao kulipwa ni kiwango cha elimu. Kwa hiyo halipwi uwezo wa mtu, cheti ndo kinalipwa. Lakini katika mazingira mengine ya kawaida unakuta mtu anaingia katika mfumo ambao unalipa uwezo, unalipa ule uwekezaji wake. Kama mtu anawekeza muda, anawekeza nguvu, jinsi kwa kadri anavyoongeza kutumia nguvu ndivyo anavyozidi kupata, anavyoweza kutumia uwezo wake ndivyo anavyozidi kupata. Tofauti na huyu ambaye ameajiriwa na watu wanamlipa cheti kwamba wewe mshahara wa certificate shilingi fulani, mshahara wa diploma shilingi fulani, mshahara wa degree shilingi fulani, mshahara wa PhD shilingi fulani. Lakini wewe unaweza ukachukua tu mfano rahisi. Kama wewe una degree na wenzako wana degree, mnafanya kazi ofisi moja, mnalipwa mshahara unaofanana, uwezo wenu unafanana? Je, utendaji kazi wenu unafanana? Sasa hii imefanya mpaka watu wengine wanaua uwezo wao, kwamba mtu anajua mimi na uwezo mkubwa kuliko fulani, lakini hata nikifanya kazi, mfumo unalipa cheti, haulipi uwezo. Kwa hiyo unakuta mtu anatoa kile alichonacho kulingana na malipo. Kwa hiyo unakuta hata inaua ile uwezo wa mtu. Kwa hiyo tatizo lingine ni kwamba mfumo wa ajira sehemu nyingi sana unalipa cheti kuliko kulipa uwezo. Sasa mtu ambaye ana uwezo mkubwa na mwenye uwezo mdogo, as far as vyeti vyao viko level moja, basi wanalipwa pamoja. Huu ni uongo na huu ni udanganyifu. Lakini katika mtu ambaye anaenda kwenye mfumo ambao yeye Akitumia nguvu zake, akitumia muda wake, akitumia uwezo wake, anapata zaidi, basi ni rahisi kumzidi huyu ambaye analipwa cheti badala ya uwezo. Yeye kumbuka, analipwa uwezo badala ya cheti. Kwa hiyo mtu analipwa cheti badala ya uwezo na anayelipwa uwezo badala ya cheti hawawezi kufanana. Lakini kitu kingine ni kwamba unajua mazingira ya shule hayawafundishi watu, hayawapi ujuzi wa kushirikiana, hayawapi ujuzi ya watu, networking tunasema, yani ile mtu kutengeneza mtandao. Unajua katika ili mtu uweze kufanikiwa vizuri, inabidi uwe na uwezo wa kushirikiana na watu, inabidi uwe na uwezo wa kutengeneza mtandao na uwezo mwingine wa aina hiyo. Sasa shule zetu na mfumo wa elimu mara nyingi unawaweka watu kwenye mashindano, na ndio maana wanakuambia huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wanakupangia. Utakuta mtu wa kwanza darasani, wa pili darasani, wa tatu, lakini kumbuka ni kwenye academic na linguistic intelligence au kwenye logical na linguistic intelligence. Lakini yule yule ambaye anakuwa wa mwisho darasani, tukija mtaani anaweza akawa wa kwanza, kwa sababu yeye uwezo wake ulikuwa haupimwi shuleni, lakini maisha yanampa njia ya moja kwa moja ya kupima uwezo wake. Unakuta mtu ana uwezo kwenye muziki, darasani alikuwa anafeli, kafeli la saba, kafeli, kasoma form 1, form 2 kaacha, lakini tukija kwenye muziki ndo kipaji chake kilipo, ndo uwezo wake ulipo, lakini shule ilikuwa haipimi uwezo huo wala haitambui huo uwezo. Sasa akija huku akiongeza na uwezo mwingine, anajikuta anafika mbali kuliko yule ambaye shule ilimthibitisha kwamba huyu anafaulu au huyu ana uwezo. Na hiyo hata wewe pengine unaweza kuwa shahidi kwamba kuna watu wengi sana ambao walikuwa darasani hawafanyi vizuri, lakini kwenye maisha wanawazidi watu walikuwa wanafanya vizuri darasani. Ni kwa sababu walikuwa na uwezo ambao shule haikuweza kuutambua huo uwezo. Kwa hiyo kimsingi ajira na inategemea uwezo, inategemea maamuzi ya mwajiri. Watu wengi waliosoma wanaingia kwenye mifumo ya ajira ambayo inategemea maamuzi ya mwajiri, lakini watu ambao wanajiajiri, mapato yao, mafanikio yao yanategemea maamuzi yao. Wao wanafanya nini, wanawekeza nguvu zao wapi, wanawekeza maarifa, wanatafutaje maarifa, wanawekeza maarifa yao. Hiyo basi ndio inafanya wao wanafanikiwa, na hiyo huwa inawafanya wao wanafanikiwa kuliko hata hawa watu ambao wametumia muda wao mwingi shuleni, ambao wana vyeti. Maisha hayatambui cheti, maisha yanatambua uwezo. Kwa hiyo kama mtu anaweza akatumia uwezo wake akajitoa kwenye mfumo wa ithibati, yani mfumo wa mtu mwingine kukuthibitisha kwamba wewe unatakiwa upate hiki, mtu akaamua kwenda kwenye mfumo wa kujithibitisha mwenyewe kwamba kwa nguvu zangu nipate hiki, basi mtu anaweza akaenda mbali zaidi au akafanikiwa kuliko hata yule ambaye alienda shule. Ndio maana kuna mtu mwingine aliwahi hata kuimba kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Jinsi anavyozidi kuweka nguvu ndivyo anavyozidi kupata, jinsi anavyoweza kutumia maarifa ndivyo anavyozidi kupata. Lakini ni tofauti na mtu ambaye amesoma shule, ambaye anasubiri mfumo ambao umeandaliwa kwa ajili ya kumpangia hivyo vitu, ambayo naweza nikasema ni kama ya mwisho, nitakuja kuendelea siku nyingine. Kuna changamoto pia kwenye vitu ambavyo watu wananunua. Labda hii pengine inatokana kwa sababu watu hawafundishwi kuhusu masuala ya fedha. Watu wengi ambao wanapata mafanikio ya kimaisha huwa wananunua, wazungu wanasema kuna vitu wanaita liabilities na assets. Watu wengi wanaonunua assets kuliko liabilities ndio huwa wana chance kubwa ya kufanikiwa. Watu wengi ambao wamesoma shule, ambao wamepata ajira sehemu fulani, analipwa mshahara, yeye anauona ni mkubwa. Wana changamoto pia nafikiri inatokana na elimu ya fedha. Wana changamoto ya kununua liabilities kuliko assets. Yaani mtu anapata kipato fulani, anakimbilia kununua nyumba ya kuishi. Nyumba ya kuishi haiingizi kitu. Anakimbilia kununua gari la kutembelea ambalo halimuingizii kitu zaidi ya kutumia hela. Sasa hawa watu wengine ambao wanafanikiwa, wao huwa wananunua vitu vinavyoingiza pesa kuliko vitu vinavyotumia pesa. Kwa hiyo wakikutana mtu anayenunua assets, vitu ambavyo vinaingiza pesa, na mtu anayenunua liabilities, vitu ambavyo vinatumia pesa, it's obvious mtu ambaye ananunua vitu vinavyoingiza pesa atakuwa na maisha mazuri kuliko mtu ambaye ananunua vitu vinavyotumia pesa. Watu wengi ambao wamesoma, wana degree, wana certificate, wana diploma, na mpaka wenye PhD, wengi wanapopata pesa wanakimbilia kununua vitu vinavyotumia pesa ambavyo haviingizi, kwa sababu wana kitu kinaitwa promised future, kwa sababu wanaamini wana hela ambayo ipo watalipwa. Lakini watu ambao wengine wameishia huku chini, lakini wana maarifa, wanajua kwamba Yeye hana cha kwake kinachoshikika. Kwa hiyo akipata kitu, akipata pesa, lazima ataweza kununua kitu ambacho kinamuingizia pesa. Kwa hiyo katika hali kama hiyo lazima watatofautiana. Huyu mwingine ananunua vitu vinavyotumia pesa, huyu mwingine ananunua vitu ambavyo vinaingiza pesa. Kwa hiyo lazima watatofautiana. Hizo ni baadhi ya sababu. Ukija kupata muda nitakwambia sababu nyingine nyingi zaidi. Asante sana.